Muhsini Mgeni Mikidadi, Muhsini Mgeni Mikidadi, Elieza Sheni James, nitaishi kwa wema na mume wangu, Mwenyezi Mungu anijalie nilinde na makosa na makusudi kuliko kumsudi miongoni mwa madini ya samaki shetani. Ewe Mwenyezi Mungu, madharau yote haitanihusa kuliko kumhusa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashahidi, mmesikia vitu wenu? Mmesikia vizuri? Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sasa Bi Rahma, kabla hatujafanya dua na kutoka kwenda kwenye swali jambo, unajua nini maana ya ndoa? Lazima kwa kurembwa huko, aliyekuremba lazima awe somo na anajua vizuri dini. Somo yupo hapa karibu? Yuko wapi? Yuko wapi bibi? Anti Sadaka, bibi yake Bi Rahma, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Hii swali hapa. Kaa upande huko bibi. Mashaallah, mashaallah. Bibi yako kijana kaolewa? Huko miaka 33. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie. Sasa namuuliza swali mjukuu wako, nini maana ya ndoa?
Ndoa ni kwa na kwa wale ambao
Mhm. Mhm. Mhm.
pamoja
Sawa.
kuweka
Sawa.
kuweka.
Sawa, huko kote kirefu, nataka nusu. Nini maana ya ndoa upate faida, mashahidi na mimi mwenyewe walimu, muone bwana kameramani wote, nini maana ya ndoa hapa hapa, nini maana ya ndoa? Huo umejibu kwa kiurefu. Sasa maana ya ndoa, maana ya ndoa ni nini? Makubaliano, sawa? Ndoa ni nini Bi Rahma? Makubaliano baina ya wewe na nani? Nani mume wako bado hajawa mume wako, baina ya wewe na nani? Baina wewe na wewe Rehma, na baina wewe na nani? Na Muhammad. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano baina ya wewe na Muhammad. Umeona bwana, ili muweze kuishi katika mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema nikahu sunnatul anbiyai faman ragiba an sunnati falaisa minna, ndoa ni mwenendo wa Mtume, na yeyote mwenye kufuata mwenendo huu basi amefuata sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Rehma, swali la pili hapo hapo, ndo umeona bwana, Uislamu una nguzo ngapi? Uislamu una nguzo ngapi? Ananitia aibu mjukuu wako. Uislamu una nguzo tano, sawa eh? Uislamu una nguzo ngapi? Uislamu una nguzo ngapi? Tano, tano eh? Na ndoa pia nayo ina nguzo ngapi? Tano, sawa sawa. Ndoa ina nguzo ngapi? Tano eh? Nguzo ya kwanza tunampata Sheikh Muhammad, sawa eh? Nguzo ya pili tunampata Bi Rehma. Nguzo ya tatu muona bwana mahali yenu, au sio bwana? Nguzo ya nne walii. Tano tunampata bwana Muksini na Elieza, kwamba ndo ndoa hapo imefanyaje mashehe? Ndoa imekamilika hapo. Shekhe hayupo katika nafasi ya ndoa, shehe amesimama kama msimamizi, sawa sawa. Kwa hivyo vitu vyote ikitokea itilafu baina yako na mume wako, sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa, haimuhusu hii ndoa, sio mjumbe wa nyumba kumi kumi wanaongoza kwa umbea katika ndoa za watu. Kwa hiyo imetokea itilafu, basi Muksini yupo, imetokea itilafu Muhammad, umeona bwana Elieza yupo, ama familia ya Bi Rehma au familia ya nani, ya Muhammad, ndoa inafanyaje? Inadumu Bi Rahma, sawa sawa. Kwa hiyo ndoa, umeona bwana, ina nguzo tano kama ulivyo Uislamu, na ndoa ni makubaliano, sawa sawa, na hamjakubaliana kwa mkuu wa polisi hapo sema kwamba kuna moja mbili tatu imeshindikana, iko hivi, sawa sawa mama, uvumilie shida na raha, muone bwana mambo yaende uzuri, sawa sawa mama. Alhamdulillah bil alamin, salatu wassalamu alaika rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna a'adtu likulli hawlin la ilaha illallah wa likulli hammi wa ghammin ma sha Allah wa likulli ni'mati alhamdulillah wa likulli ragai wa shiddati yashkurullah wa likulli ajubatin subhanallah wa likulli dhanbi astaghfirullah. Allahumma lan nas min lan nas la shifaa illa shifauka fawqa lan nas la shifaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Saini hapo. Hii nyuma mshikie bibi. Rudi nyuma kidogo pate balance. Hapo mama. Kaza mkono. Saini kwenye maneno bado. Bali kumuoa Rehma binti Omari Musa kwa idhini uliopewa kwa mahari kama tulivyokubaliana. Bwana Muhammad Hamisi Juma, sikia, ninakuozesha Bi Rehma binti Omari Musa kwa idhini niliyopewa kwa mahari kama mlivyokubaliana. Je, umekubali kumuoa Bi Rehma binti Omari Musa? Sikia, ndio. Kumuoa Bi Rehma binti Omari Musa kwa mahari kama tulivyokubaliana kwa idhini uliopewa. Ninaahidi mbele ya mashahidi nitaishi naye kwa wema. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri na utuepushie na kila la shari juu ya mahasidi wanapotuhusudu katika ndoa yetu. Al-Fatiha.
Umeona mvua? Ingia ndani. Hakikisha uko ndani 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 ya.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Halo, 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 halo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, mabibi na mabwana
Hakikisha mvua ingii.
Rudi kidogo kidogo tu nyuma.
tulio ndani na tulio nje, tunaomba utulivu ili mradi jambo tulilolifuata ndio Mungu amepanga wakati huu na baraka ya mvua inshallah, basi tutake utulivu ili jambo lipite.
Aiunguzi hiyo.
Kwa hiyo inshallah, kila kijiji hakikosi mzee na kila kijiji hakikosi mkubwa. Tafadhali mashkura wahusika wa eneo hili, labda Shekhe Imamu, mtutilie Fatiha inshallah. أعوذ بالله من ذلك ونعوذ بالله من برات ونعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة نبينا المولانا المصطفى محمد صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. الفاتحة.
Maiki hizo.